Wiki moja unaizungumziaje?
Mm?
Wiki moja unaizungumziaje?
Wiki moja najisikia tu maumivu ya umu.
Kwenye kiuno.
Nilikuwa na yani kwa moja kwa moja kilikuwa kiuno afu na huku. Humu nilikuwa nina maumivu makali sana.
Hii tunze hii.
Kwa hiyo maumivu ya kiuno yamebaki kidogo kwa huku.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini huko pembeni pembeni huko.
Humu pembeni yameisha. Afu nilikuwa nikilala nikitaka kuamka kumekukucha, yani sitamani niamke.
Mm. Uchovu.
Nataka nilale tu.
Mm. Na hiyo imeondoka.
Naondoka najisikia vizuri. Kwa kuna mwenzangu ananiuliza, maana niliishiwa na gesi, nikawa napika nje kwenye kuni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mwenzangu kaniuliza, mimi nikawa nimemwambia subiri kwanza nipone, hizi ni za UTI, nikipona nitakwambia. Nikipona nitakwambia ni dawa za UTI. Sasa hela sio nyingi, nikamwambia hela sio nyingi, ila nyingi kidogo. Sasa nitaweza kweli? Nikamwambia utajigunduliza hivyo hivyo.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 41.
Mbona unasema uongo sasa?
Eh?
Mbona unamdanganya mwenzio na wewe ni mtu mzima?
Uongo. Ah, we huwezi kuongelea nje. Useme eti ni za hivi na hivi.
Huwezi.
Alafu nje sasa kwa watu wengi.
Mm.
Unaweza asubirie tu nikikaa sawa.
Mm.
Nilimwambia ndo maana na mwenzangu hajachukua kwa sababu ya hela.
Mm.
Kwa hiyo nakunywa mimi mwenyewe.
Mm.
Hela ikipatikana
Mm. Mm.
ataenda kufuata. Sasa mi hela yote hiyo nitaweza? Nikamwambia utaweza, ni kidogo kidogo. Unaipeleka yote kwa pamoja? Nikamwambia ndio, utajitafuta.
Mhm.
Yaani maumivu makali yamebaki kwenye miguu.
Mm.
Alafu chakula nikila, yaani hata uwe ugali mkubwa naona kama mimi sishibi.
Unakula kweli kweli.
Nakula lakini kilichoko tumboni sikijui. Mwenzangu anashiba, mimi sishibi. Ugali sasa umeshabaki wa mtoto. Unaachia hapo au nashiba hapo.
Tumboni.
Tumboni naongezea na maji.
Mume wako yuko wapi?
Alionyeshwa na Masai, naona aliingia huko. Amani.
Karibu.
Pole na majukumu baba.
Salama mzee wangu, karibu.
Asante.
Habari za huko ulipotoka?
Salama kabisa.
Mm. Na maswali mawili kwako tu, alafu nikupe matokeo.
Sawa.
Swali la kwanza, kwa muda wa wiki moja mwenzako unamuonaje? Au unaweza ukaelezaje safari ya wiki moja?
Naona kama ananiambia kuna mabadiliko.
Wewe sio yeye kukwambia, wewe ukimtazama unamuonaje? Si mke wako umekaa naye muda mrefu, unamjua.
Naona maendeleo yanakuwa kama ni mazuri.
Maendeleo yanakuwa ni mazuri. Maendeleo yapi mazuri?
Kwa sababu vile vigonjwa ambavyo vilikuwa vinamsumbua sumbua, sasa hizi naona kidogo kuna uafadhali.
Mm. Kuna afadhali.
Halalamiki sana.
Mhm. Sawa. Kingine ambacho umekiona?
Hapana.
Hakuna.
Ndio.
Haya basi, na mimi nisikilize.
No.
Hadi dakika 5 kasoro sekondi 1, sasa hivi dakika 5 Mstari wa positive haupo.
No.
Sasa namtoa kwenye ugonjwa namweka kwenye muda wa matizamizi. Kuna kalama kwa mbali, kwa hiyo simuhesabu kama ni positive, ila nampa miezi 3. Lakini miezi 3 asikutani na mwanaume yoyote, wewe mume wake whatever, asifanye hivyo, asinywe pombe.
Sawa. Hanywi.
Okay, basi hivyo vitu viwili sasa mimi nitamuhitaji baada ya miezi 3.
Baada ya miezi 3.
Baada ya miezi 3 ndo nitamuhitaji. Kwa hiyo kuanzia leo nampa muda wa maangalizi.
Okay. Sawa.
Kwenye ugonjwa nimemtoa. So hadi sasa tunakwenda dakika 6, bado mstari wa positive haupo. Kwa hiyo anywe dawa mara hii
Mara moja.
saa 1 asubuhi Charmin Tea, saa 2 4A9, saa 3 4A5 kwa muda wa miezi 3.
Yeah. Muda wa miezi, ina maana jioni asitumie tena.
Kote asitumie, sio mgonjwa sasa hivi, asubuhi tu.
Ni asubuhi tu.